Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtu wa Mungu. Karibu katika dakika moja ya neno la uzima, na siku ya leo tutaangalia Zaburi ya 17 mstari ule wa 15. Biblia inasema, bali mimi nikutazame uso wako katika haki, niamkapo nishibishwe kwa sura yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu asubuhi anapoamka anahitaji awe na kitu ambacho kina motivate au kina motivate kuianza siku yake. Daudi anasema mimi niamkapo nishibishwe na sura ya Bwana. Unapoamka unashibishwa na kitu gani? Kwa namna unavyoianza siku yako ndivyo utakavyoimaliza. Tamani kila unapoamka ushibishwe na sura ya Bwana. Ukisoma ile Zaburi ya 16 mstari ule wa 11, kuna kitu pale Daudi anasema, utanijulisha njia ya uzima, mbele za uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele. Kila siku unaposhibishwa na sura ya Bwana, uwe na uhakika ya kwamba unakutana na furaha tele, unakutana na mema ya milele, unakutana na uzima wa milele. Pendwa mtu wa Mungu, nikutakia wakati mwema. Acha sura ya Bwana ikushibishe. Amen.